Inakuwaje na kwa vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu. By the way yamekuwa ni mengi sana baada ya Dr. Kumbuka bwana kuja na kuanza kuwaponda Harmonize pamoja na Kajala Masanja kwa sababu pale awali Dr. Kumbuka alisema kwamba sikutokea kwenye tukio la Kajala Masanja pamoja na Harmonize kwa sababu mimi nilikuwa na kazi yangu ya UMC huko Tanga, so ndio maana sikuweza kutokea. Lakini leo ameweza kubadilisha maneno na kuanza kuwaponda na kusema kwamba Harmonize pamoja na Kajala walitaka kumtumia Dr. Kumbuka, lakini Dr. Kumbuka bwana anasema mimi situmiwi kizembe, mimi maisha yangu aga amenyoka hivi, nikisema sitaki kitu na kweli sitaki. Unaona bwana. Lakini pia akaulizwa Dr. Kumbuka, wewe leo hii unamponda Harmonize pamoja na Kajala wakati wewe ulipambania sana, ulimpambania Harmonize kumrudisha Kajala kwenye himaya yake. Dr. Kumbuka anasema usinitajie majina ambayo hata kwenye vyeti vya kuzaliwa hayamo. Anasema siwajui Harmonize wala simjui Kajala Masanja. So tumsikilize hapa alafu tusome maoni ya watu.
Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi.
Sema kwamba uliambiwa kwamba wewe ndo ni MC, lakini baadaye akaja Garabii.
Kuongea na Harmonize, acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi ana kiufupi. Sawa? Hela kunipa mimi ana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Ukipata watu watatu kwenye familia yenu kama mimi, mtaishi maisha ya raha sana. Mimi naaminiki kile ninachokifanya. Namshukuru Muumba. Amenipa akili na nguvu na maarifa ya kuweza kujituma.
Ulitumia vizuri jina lako kuweza kumpambania kijana bwana Makonde bwana. Kuweza kumrejesha bibie pale bwana mjengoni. Asi ni mkubwa pale Kajala.
Unatumia sabuni au utumii sabuni? Usinitajie majina mimi hata kwenye chati cha kuzaliwa uyakuti.
Hayo bwana ni yalikuwa ni majibu ya Dr. Kumbuka. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona ghafla sana, na kwa nini aseme hatumiwi kama pedi? Alikosa kitu kingine cha kuingiza hapo badala ya pedi? Jamani, sijapenda. Kwa sababu kwamba kanyimwa UMC kaanza kuponda. Kwa sababu kwamba sinilisikia ni watu wa upande wa mume, jamani imekuwaje? Kwa sababu kwamba yote kasababisha Garabii. Garawati anasema kwamba chuki ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba ukiwa mbea ni kazi sana. Kwa sababu kwamba Harmonize unalana, unalana, Kajala una balaa, una balaa. Alisikika akisema Dr. Kumbuka siku alipopata kadi za mwaliko akiwa yeye pamoja na mke wake. Mwingine akaja akasema hii nchi bwana, bila unafiki mambo hayaendi. Kwa sababu kwamba pedi imekuwaje tena jamani? Kwa sababu kwamba roho mbaya tuna lolote. Nyie mbona kwamba nyie mbona amefika mbali? Pedi imefikaje hapo sasa? Kwa sababu kwamba atafika mbinguni akiwa amechoka. Na huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani unataka kumpangia mwenye shughuli akupe wewe kazi ya UMC? Anasema kwanza wewe na Garabii nani mkali? Wewe mdomo mwingi. Anasema bati Garabii ni kraski babu. Anasema endelea kupiga porojo, penzi la Harmonize linapepea. Mwingine akaja akasema kwamba Kumbuka DC wa Boomplay. Anasema kwamba Kumbuka ana moto wake. Kwa sababu kwamba chuki na kinyongo cha wazi kabisa. Watu kama hawa nao wana mahali pao special kabisa jehanamu. Mwingine akaja akasema ukisikia Mungu sio Athumani basi Athumani mwenyewe ndo huyo. Kwa sababu kwamba kwani Kajala Masanja halifai kuwekwa kwenye cheti cha kuzaliwa hilo jina. Kwa sababu kwamba chawa akicheleweshewa mshahara anasema shida kweli kweli, hawawezagi kuvumilia kabisa. Kwa sababu kwamba huyo babu Mungu amweke. Kwa sababu kwamba Kumbuka kwa nini pedi jamani? Mwingine akaja akasema hapo mwisho kasemaje? Mwingine akaja akasema da mambo ya dokta hayo. Mwingine akaja akasema kwamba nyie kwanza nicheke, yani huyu si hadi kadi alipewa, imekuwaje tena leo? Kwa sababu kwamba yani dokta Kumbuka yupo kama kinyonga, unaweza kumsifia mtu leo lakini kesho akamponda. Kwa sababu kwamba sema kimaumana. Mwingine akaja akasema kwamba ibao ili kwamba hii mbirimbi inasemaje hii. Mwingine akaja akasema Dr. Kumbuka ni kiboko. Mwingine akaja akasema kipimo cha chuki ni kidogo sana. Kwamba kipimo cha chuki ni kidogo sana. Mtu unaweza ukamgundua kwamba huyu mtu ana chuki kwa kuangalia pointi ndogo sana. Kwa sababu kwamba situmiwi kama pedi, imenichekesha hiyo kauli. Mwingine akaja akasema da, bongo raha sana, maneno ya mkosaji kwenda huko. Usitumalizie bando zetu wewe. Sasa kwamba kumbuka bwana, matusi anayajua kama mwanamke, kama mwanamke. Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwa hiyo hela ya kukupa wewe hana, ila Garabii ya kumpa Garabii anayo, si ndivyo? Anasema ile shughuli ilikuwa ya kizungu sana, isingependeza kuweka MC wa Kiswazi mdomo mrefu kama chuchunge. Kwa sababu kwamba ana pesa gani, una pesa gani wewe ya kumzidi Konde? Hebu wacha unafiki, riziki kugawana, ukikosa wewe ujue kuna aliyetaka. Anasema unapenda kila kitu wewe. Mwingine akaja akasema hivi huyu anafananishaje pedi na vitu vya kijinga? Mwingine akaja akasema kwamba anaitwa Dr. Kumbuka Majaliwa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema akamtagi huyu rafiki yake, alafu akaja akamwambia kwamba kuna ujumbe wako huku. Akaja akasema nini tena? Akaja akasema Dr. Kumbuka akasema eti atumiwi kama pedi. Huyo mwingine akaja akasema du, mbona hiyo hatari. Haya bwana, Dr. Kumbuka maneno yake kidogo ni ya shombo shombo fulani hivi. Anasema kwamba mimi bwana situmiwi kama pedi. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.